Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora ya kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza katano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekera ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa ODF Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoboa siri mzazi mwenzie na Aziz Ki. Hapa namzungumzia mwigizaji wa Bongo Movie mrembo Vanessa bana, amekuwa akilalamika kwa mitandao ya kijamii kumlalamikia Aziz Ki ya kwamba amelogwa na mrembo Hamisa Mobetto kwa sababu kwanza alimwacha mrembo huyu akiwa na ujauzito, jambo ambalo lilikuwa likimuumiza sana kiukweli. Mrembo Vanessa bana amezungumza sio kwamba hataki hata kumsikia Aziz Ki kwa sababu alimwacha akiwa na ujauzito, na ndipo hapo ambapo alianzisha mahusiano na mrembo Hamisa Mobetto, na atokea amekuwa katika mapenzi na Hamisa Mobetto bana, kiukweli amekuwa hataki hata kumsikia mrembo Vanessa, na hata Vanessa amehangaika na ujauzito wake, amejifungua mtoto wake, na Aziz Ki bana haoneshi ushirikiano wote ule kwa yule mtoto, mpaka kufikia hatua Vanessa kutangaza kwamba ana mpango wa kumburuza mahakamani Aziz Ki kwa sababu yule ni mtoto wake, lakini hataki kumsaidia kutokana na haya ambayo amekuwa akiendelea tokea katika mahusiano na mrembo Hamisa Mobetto, ambapo kuzungumza sio kwamba Aziz Ki bana amelogwa na Hamisa Mobetto, ndio maana tokea amekuwa na Hamisa Mobetto hana mpango kabisa na mrembo Vanessa. Ni jambo ambalo Mange Kimambi alilizungumza kupitia Mange Kimambi app baada ya kutoboa hiyo siri ambayo watu wengi wamekuwa waifahamu kwa kusema kwamba mrembo Vanessa amekuwa akimlalamikia Aziz Ki kwamba hamsaidii mtoto wake na alimwacha akiwa na ujauzito tokea amekuwa katika mahusiano na mwanadada Hamisa Mobetto. Na hakuna mwanamke ambaye anaweza akafurahia kumuona mpenzi wake akiwa na mwanamke mwingine. Tena mbaya zaidi ni kwamba yeye Vanessa alichezewa na Aziz Ki mpaka kupewa ujauzito, lakini Hamisa Mobetto bwana ameolewa kwa ndoa kabisa. Tena pesa ambayo Aziz Ki amemtolea Hamisa Mobetto ya mahari ni pesa nyingi mno, zaidi ya shilingi milioni 30, na tuliona alifanya sherehe ya gharama mno. Iko kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana mrembo Vanessa. Alimeweza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba hii ndoa ya Aziz Ki na Vanessa, I mean, na Hamisa Mobetto sidhani kama itadumu miezi mitatu, kwa sababu ni ndoa ambayo imeonekana kwamba kama vile ina laana kutokana na mwanamke hapa namzungumzia mwanadada Vanessa kuwa analalamika mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. Ni bora Hamisa Mobetto ajichukulie pesa zake haraka haraka kwa Aziz Ki, hata pale ambapo Aziz Ki atakapogeuka tayari ameshajipatia maokoto aende zake, kwa sababu kile ambacho amekifanya Aziz Ki sio kitu kizuri. Lakini pia Mange Kimambi kitu ambacho amezungumza ni kwamba wakulaumiwa kwenye haya mapenzi ya Aziz Ki na mrembo Hamisa Mobetto ni Aziz Ki na wala sio Hamisa Mobetto, kwa sababu Aziz Ki yeye ndiye ambaye ameona kwamba ana mwanamke tena mke wake ana ujauzito. Kwa nini ameamua kuondoka kwenye maisha ya Vanessa akiwa na ujauzito kwenda kwa Hamisa Mobetto? Hii inaonyesha namna gani ambavyo wanaume bana ni wasaliti sana, kwa sababu unamwacha mwenzio katika hali ya ujauzito unaenda kuanzisha mahusiano mengine, jambo ambalo huwezi kuona kwamba ni athari gani ambazo angeweza kuzipata mwenzio wakati yupo katika hali ile ya ujauzito. Kiukweli Aziz Ki kwa hili ambalo amelifanya kwa Vanessa, wa kulaumiwa ni Aziz Ki na wala msiwe mnamlaumu Hamisa Mobetto. Shoga yangu hana kosa lolote, mwenye kosa ni Aziz Ki. Ni kauli ambayo Mange Kimambi ameendelea kuizungumza kama vile kumuonea huruma hivi mwanamke mwenzie kwa kusema kwamba kitendo ambacho amekifanya Aziz Ki sio kitendo kizuri, hata ni bora basi hata angekuwa anamhudumia mtoto wake, ni bora basi hata angekuwa anahudumia ujauzito, lakini aliamua kuondoka ni maisha ya Vanessa wakati Vanessa akiwa mjamzito, na huenda Vanessa amemsimulia mwanadada Mange Kimambi kwa sababu kiukweli bana Mange Kimambi ni miongoni mwa wambea kimataifa, huwa wananunua habari na yeyote yule mwenye habari yake huwa anaenda kumuuzia mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo mpaka tumeona Mange Kimambi ameamua kuiposti hii habari ya Vanessa kupitia Mange Kimambi app, basi dhahiri sheria kwamba Vanessa huenda amemwambia mwanadada Mange Kimambi yale yote ambayo amekuwa akimsibu yeye na mzee mzima Aziz Ki, kwa kutoboa siri Mange Kimambi kusema kwamba Aziz Ki aliondoka kwenye maisha ya Vanessa akiwa na ujauzito bila kujali ya kwamba ni athari gani ambazo zingeweza kumkuta mwenzie na kwenda kuanzisha mahusiano na mrembo Hamisa Mobetto. Na Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba Vanessa amelalamika kusema kwamba hakuwahi kumkosea Aziz Ki kwa lolote lile na alikuwa akimpenda kweli kweli, na hakuna mwanaume ambaye alikuwa akimpenda mwanadada Vanessa kama mzee mzima Aziz Ki, na ndio maana alikubali hata amzalie Aziz Ki kutokana na upendo ambao alikuwa akimuonesha bwana mkubwa Aziz. Lakini Aziz Ki bana hakujali hilo wala hakuona ya kwamba ule upendo ambao amekuwa akiutoa mwanadada Vanessa kwake Kama ni kitu kwa upande wake, na ndio maana aliamua kuachana naye na kwenda kuanzisha mahusiano na mwanadada Hamisa Mobetto, mpaka kufikia hatua mrembo Vanessa kuzungumza sio kwamba huenda Hamisa Mobetto bana alimloga Aziz Ki, na kama kweli bana Hamisa Mobetto alimloga Aziz Ki, basi uchawi wake una nguvu kweli kweli, kwa sababu Aziz Ki bana tokea ameondoka ni maisha yangu hakuwahi kunipigia simu, hakuwahi kunitumia message wala kuniulizia chochote kile kuhusiana na ujauzito wangu mpaka nimejifungua. Ni kauli ambayo aliizungumza mwanadada Vanessa, ambapo Mange Kimambi ameiandika kwa maandishi kupitia Mange Kimambi app, jambo ambalo kiukweli limewahuzunisha sana watu na kusema kwamba kama ni kweli mwanadada Hamisa Mobetto anayefanya haya kwa mwanamke mwenzie kwamba amemwendea kwa washirikina ili aweze kumchukua Aziz Ki, basi anafanya makosa, atambue kwamba yeye pia ni mwanamke na malipo ni hapa hapa duniani. Yaliyomtokea mwanamke mwenzie na yeye pia kuna siku atakuja kumtokea kama ni kweli ametumia nguvu za kishirikina, japokuwa mwanadada Mange Kimambi kama vile amemtetea. Lakini wapo mashabiki ambao wamekuwa wakizungumza kusema kwamba anayofanya Aziz Ki kiukweli sio mambo mazuri, na wanaume wote mnatakiwa mjifunze kupitia hili, sio kuwakimbia wake zenu wakiwa na ujauzito kwenda kutafuta wanawake wengine. Ni bora mpambanie ujauzito, mjifungue, huwezi kujua mtoto atakuja kuwa nani hapo baadaye. Kwa kitendo ambacho amekionyesha Aziz Ki, hakuna mwanamke yeyote yule ambaye anaweza kufurahia, lakini pia hakuna mwanaume yeyote yule mwenye akili ambaye anaweza kufurahia hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Aziz Ki kumwacha mwenzie akiwa na ujauzito kwenda kwa Hamisa Mobetto, tena mbaya zaidi kufunga naye ndoa wakati anafahamu ya kwamba amemwacha mwenzie katika hali ambayo sio nzuri, mpaka kufikia hatua Vanessa kuzungumza kusema kwamba katika jambo ambalo limekuwa likimuumiza sana maishani mwake ni hili la Aziz Ki kumwacha akiwa na ujauzito, lakini pia kwenda kwa Hamisa Mobetto, mbaya zaidi kufunga naye ndoa, ni jambo ambalo limekuwa likimuumiza sana mrembo Vanessa. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Mange Kimambi bwana kutoboa hiyo siri, malalamiko ambayo amekuwa akiyatoa mrembo Vanessa kwa mzee Aziz Ki tokea amekuwa na mrembo Hamisa Mobetto bwana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likizua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na kuwaumiza baadhi ya watu ambao wakifuatilia penzi hili. Na mpaka hivi sasa bana Aziz Ki na Hamisa Mobetto bana penzi lao limenoga kweli kweli, na tumeona siku ya jana kuna video clips zinasambaa zikimuonesha Aziz Ki akiwa na Hamisa Mobetto, Hamisa akimbembeleza Aziz Ki kuonesha namna gani ambavyo anampenda. Na juzi kati hivi tuliona video zikisambaa zikimuonesha Aziz Ki na Hamisa Mobetto wakiwa nchi za wenzetu huko akila bata kwenye I mean, walifanya vacation bana, kwa sababu tunafahamu ya kwamba ndoa bana mkishafunga huwa kuna kitu kinaitwa fungate, mnaondoka aidha labda mnaenda sehemu kukaa kwa muda fulani hivi, ile siku 7 za ndoa, ndio hiki ambacho alikifanya Aziz Ki na Hamisa Mobetto, na kiukweli walivyoonyesha video kama vile kuendelea kumchoma roho hivi mrembo Vanessa. Hakika hiki ambacho alikifanya Aziz Ki kwa mrembo Vanessa sio kitu kizuri kamwe, na tunaweza tukaunga mkono kile ambacho Mange Kimambi kusema kwamba hii ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki haitaweza kudumu miezi 3 kwa sababu kuna laana kati yake ya mwanamke ambaye amekuwa akilalamika na kuhuzunika na machozi kumtoka, na hata mamake na Aziz Ki kiukweli hajapenda hata kidogo kumuona mwanae akifunga ndoa na Hamisa Mobetto. Alikuwa akitamani mwanae afunge ndoa na huyu mrembo Vanessa ambaye amezaa naye bwana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nini ambacho tunaweza kuzungumza kuhusiana na haya ambayo ameyafanya mzee mzima Aziz Ki ambaye amemfanya mwanadada Vanessa kudondosha machozi kila siku? Nani wa kulaumiwa kati ya Aziz Ki na mwanadada Hamisa Mobetto? Mdrop ya comment hapo chini juu kama nimesogezea. I hope mmeenjoy kutufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa vitu kwa Trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more update.